Habari za mchana wanahabari, karibuni kwenye mkutano huu ambao tumeuita hapa sisi Young Africans tukiwa katika wiki ambayo tunakwenda kucheza mchezo wa dabi, mchezo ambao sisi Young Africans tutakuwa wenyeji dhidi ya watani wetu wa jadi Simba, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao wanahabari wengi, wachambuzi wengi wanaosema unaweza ukatoa mwelekeo mkubwa wa ubingwa. Ingawa mwelekeo wa ubingwa umeshaonekana, lakini bado hawaamini kwamba umeonekana. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo kuna mambo mengi sana ambayo sisi Young Africans kama wenyeji tumeyapanga kuyafanya, ikiwa ni sehemu ya hamasa, shamra shamra. Unajua hii mechi ya Yanga na Simba ni zaidi ya mechi ya mpira. Kwa hapa Tanzania imekuwa ni sehemu ya utamaduni wetu. Nadhani kama kuna mwaka tutakosa mechi ya Yanga na Simba, labda watakapokuwa wameshuka daraja wenzetu, itabidi tuwe tuna force hata mechi za kirafiki, kwa sababu kuikosa dabi ya Yanga na Simba tunakuwa tumemiss kitu fulani kwenye maisha yetu sisi wa Tanzania. Yaani awe mpenda mpira asiwe mpenda mpira, lakini kukosekana kwa mechi ya Yanga na Simba tunakuwa tumekosa kitu fulani, sababu ni kitu ambacho kimekwisha ingia kwenye utamaduni wetu. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo inafaa kuandaliwa kwa ukubwa wake, kwa kupata heshima yake kama mechi ya dabi ya nchi. Lakini pia tunavyokwenda kuiandaa, maana yake tuna vitu vingi vya kufanya kuelekea mchezo wa tarehe 30. Niko na msemaji hapa Haji Manara, Ole Haji Sande Manara, atatupitisha katika yale ambayo tumeyapanga kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo ambao kwetu sisi ni do or die. Tuchukue pointi 3, tuendelee kuota, tuendelee kupata baridi kule kileleni, na labda huwezi jua wenzetu siku ile wanaweza wakawasha moto kama walivyowasha jana ili tupate joto. Unajua ukiwa kileleni kuna baridi na kule South kulikuwa kuna baridi kidogo. Kwa hiyo wenzetu walipata joto. Karibu Haji uweze kuzungumza na wananchi wanaotufuatilia moja kwa moja kupitia Azam TV, lakini pia mitandao mbalimbali.
Habari zenu Super. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutukutanisha tena leo hapa katika mkutano wetu huu muhimu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 30 dhidi ya watani zetu Simba. Kabla sijaanza kusema nilokusudia, ningewaomba wanahabari wenzangu, kwa maana ya maafisa habari wa club za mpira za ligi kuu na za ligi daraja ya kwanza na kama zipo za daraja la pili, wasemaji na afisa wahamasishaji wa club zote, na nyinyi wanahabari za michezo wote ambao mnaangalia kwenye TV, ningewaomba muwe na counter book na kalamu yenye maandishi mekundu kwa maana ya wino, to take note namna ambavyo address inavyopelekwa, umma unavyohadithiwa, taarifa inapozungumzwa, namna ya kuaddress public.
lakini namna ya kufanya promo. Hii ni mechi kubwa kupita mechi yoyote katika Afrika Mashariki. Ni dabi ya timu za Kariakoo. Dabi ya Dar es Salaam ni ile nyingine, hii ni dabi ya timu za Kariakoo. Ni mechi inayohusisha mioyo zaidi kuliko viwiliwili. Ni mechi ambayo kwa muda wa wiki nzima hii ndiyo itakayokuwa inaimbwa na kuzungumzwa zaidi maofisini na majumbani na kwenye baraza, kwa maana ya vijiwe. Kwa ukubwa wa mechi hii na kwa uzito wake, na kwa kuwa sisi Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo huu, tutawajibika kuzidi kuitangaza ili washabiki wa wananchi wengi zaidi waje uwanjani. Tunajua tuko katika nafasi nzuri, points 13 kileleni zikiwa bado mechi 10, na Mungu amejalia safari hii hakuna viporo vya kutosha, kipo kiporo kimoja tu kwa wenzetu. Na Mungu amejalia licha kwamba tunaongoza kwa points 13, tuna uwiano mzuri zaidi wa magoli ya kufunga na kufungwa. Ndio kikosi ambacho kimefungwa magoli machache kwa maana ya uwiano na kimefunga magoli mengi kwa maana ya uwiano. Licha ya points nyingi zaidi, lakini pia tumeshinda michezo mingi zaidi kuliko timu yoyote. Striker wetu anaongoza kwa magoli. Tuna clean sheet za kutosha kwa makipa wetu, na ndio timu iliyopossess zaidi kuliko timu yoyote kwa maana ya kupiga pass nyingi zaidi katika michezo 20. Kihesabu ubingwa upo katika mikono yetu kihesabu, lakini kiuhalisia bado hatujashinda ubingwa. Bado huwezi kuwa bingwa mpaka ufikishe points ambazo timu nyingine zinazoshiriki ligi haziwezi kufikiwa. Hapo ndio unakuwa bingwa. Hivi sasa tunayo nafasi kubwa ya kuwa mabingwa, lakini hatujaridhika mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikiwa. Hivyo ni waase wachezaji, benchi la ufundi, na tujiase sisi wenyewe viongozi, wanachama na washabiki wetu. Yanga bado haijawa bingwa wa msimu wa 2022 mpaka pale tutakapofikisha points ambazo timu nyingine zote 15 hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuendelee kupambana kutafuta points 3 kwa juhudi na kwa nidhamu kubwa. Tunaweza kuwa tunatamba kwamba msimu huu ni wetu, lakini ili uwe wetu ni lazima tuhakikishe kwamba tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikia. Tunakwenda kucheza mechi tukitoa respect kwa wapinzani wetu. Kwanza kama mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini la pili wametoka kucheza mashindano ya Afrika, wenyewe wanaita Afrika, lakini yale ni mashindano ya shirikisho. Jana kwa bahati mbaya kwao wametolewa, tutoe hiyo heshima. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa wanaotetea taji lao, pia ni club kubwa kama ilivyo Yanga. Kwa ni mechi ya timu kubwa za Afrika Mashariki. Inatosha kwa hayo, tutoe respect. Hatuwezi kwenda kuzungumza vitu vya kuwadharau wapinzani wetu tunapokuwa katika vikao serious kama hivi. Unaweza ukasema huko mitandaoni, lakini when it comes na your address public, lazima tuonyeshe Yanga ni klabu ya aina gani na tuna lugha za aina gani, na hatuendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongozwa kwa points 13. Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua ni mechi ambayo wanayanga wanahitaji ushindi. Kwa lazima tucheze kwa nidhamu kubwa, lazima tucheze kwa maarifa makubwa, tusiwadharau wapinzani wetu. Wanao wachezaji wana experience, wanao wachezaji ambao wana ubora wa kucheza mechi kubwa. Sisi tunajua hilo. No matter hivi sasa sisi tuna timu nzuri zaidi ndani ya pitch kuliko wao, lakini haitoshi kwenda kucheza hii mechi tukiwa tunawadharau. Mpira ni mchezo unaohitaji heshima ya kauli kwanza. Ukiwa unatoa heshima kwa mpinzani wako kabla ya mechi, baada ya matokeo ukishinda, unakuwa na legitimacy ya kutamba. Natoa elimu hii bure, naandika, narudia. Ukiwa unatoa respect